Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, kuna msemo wa Kilatini unaosema Sanguis Martyrorum Semen Christianorum, yaani damu ya mashahidi ni mbegu ya Ukristo. Leo hii tunaye Mtakatifu Polycarp, askofu na mfiadini. Huyu alikuwa ni mzee ambaye alifariki akiishuhudia imani yake, na imani hii imekuwa ni mbegu katika Ukristo. Tunatembea pamoja hivi leo katika kujifunza maisha ya Mtakatifu Polycarp, askofu na mfiadini. Ninayewaletea tafakari hii ya maisha yake ni mimi Frateri Erasto Lekule wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ninayefanya masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Tabora Kipalapala. Karibuni sasa tuweze kutembea pamoja kujifunza maisha ya mtakatifu huyu Polycarp, askofu na mfiadini.
Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, leo tarehe 23 Februari, kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Polycarp, askofu na mfiadini. Mapokeo ya kanisa hayataji moja kwa moja tarehe ya kuzaliwa kwa mtakatifu huyu, lakini yanatuambia kwamba Mtakatifu Polycarp alifundishwa imani ya Kikristo na Mtakatifu Yohane Mtume na akabatizwa katika ujana. Rafiki yake wa karibu alikuwa ni Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, na wote walikuwa wanafunzi wa Mtakatifu Yohane Mtume. Mtakatifu Yohane Mtume alimfanya Mtakatifu Polycarp kuwa askofu wa Smirna huko Uturuki akiwa na umri wa miaka 37 tu. Mtakatifu Polycarp alionyesha mfano wa imani thabiti na utakatifu kwa kuongoza jimbo ambalo lilikumbwa na umaskini na mauaji ya mara kwa mara ya Wakristo. Mnamo mwaka 155, Mtakatifu Polycarp akiwa na miaka 86 alisafiri kwenda Roma kumwomba Mtakatifu Papa Aniseto ampe ruhusa ya kuadhimisha Pasaka kwa kufuata utaratibu wa kanisa la Mashariki. Aliporudi Smirna, Mtakatifu Polycarp alikutana na amri ya Kaisari Marco Aurelio aliyezuia Wakristo kufuata dini yao. Wakristo walikataa kufuata amri ya Kaisari iliyowalazimu kuabudu sanamu ya miungu wa uongo. Kwa sababu hiyo, Wakristo wengi waliuawa. Askofu Polycarp aliishi mafichoni katika nyumba ya mkulima fulani, ambapo askari walipogundua walimkamata. Kwa sababu ya umri wake wa uzee, askari waliona haya kumpeleka mahakamani. Polycarp alibaki jasiri hata alipokamatwa bila uoga, huku akiwatazama askari hao kwa wema. Askofu Polycarp aliomba ruhusa kwa askari apate kusali, na alimwambia mpishi wake awaandalie askari wale chakula, huku akijitenga na kusali kwa muda wa saa 2. Alipanda punda wake na kuelekea mahakamani, ambapo askari walimhoji maswali ya kejeli ili kumbadilisha nia yake aweze kuabudu miungu ya Kaisari na kumwabudu Kaisari huyu. Kwa ujasiri, Polycarp alijibu kuwa haogopi pingu wala upanga wala mkuki wala moto au teso lolote. Hawezi kamwe kumfukuzia ubani mwanadamu wala shetani. Alipelekwa katika uwanja na ikatolewa amri kwamba amkane Kristo. Alijibu, kwa miaka 86 namtumikia Kristo na wala kwa muda huo wote hakuniangusha, bali amenijalia neema nyingi. Nawezaje kumwapiza yule aliyenitendea mema, aliyenisaidia, aliyenisimamia na kunitegemeza? Liwali alimtishia akimwambia kuwa asipoabudu anavyoamuru atatupwa mbele ya wanyama wakali wa mrarue. Polycarp akasema, ni bora ateswe ili mateso yamtakase na yamfikishe mbinguni. Liwali aliamuru achomwe moto. Kuni nyingi zilikusanywa. Polycarp alifungwa mikono. Baada ya kupanda juu ya lundo la kuni, aliinua macho juu akanena, Bwana wangu Mungu Mwenyezi, ninakushukuru kwa sababu umenijalia siku hii na saa hii niwe katika hesabu ya mashahidi wako.
Nionje nami kikombe cha mateso ya Kristo, nipate kuufikia uzima wa milele. Ninaomba nipokelewe leo kati yao mbele yako kama sadaka ya harufu nzuri. Ndivyo ulivyotaka, ndivyo ulivyoamua, ndivyo ulivyotimiza, ewe uliye Mungu kweli. Ninakushukuru, ninakutukuza kwa ulimi wangu wa kuhani wa milele anayekaa nawe mbinguni. Ndiye Yesu Kristo mwanao, mwenye kustahili sifa zote pamoja na wewe, pamoja na Roho Mtakatifu, sasa na milele. Amina. Alipokwisha sema amina, moto uliwashwa, lakini haukumteketeza. Watesi wake walipokuja kumwangalia, walipoona hawakufaulu kumuunguza, walimchoma mkuki kifuani na damu ikatoka kwa wingi hata ukauzima ule moto, naye akafa. Alikufa shahidi namna hii huko Smirna katika uwanja wa michezo saa 8 mchana tarehe 23 ya mwezi Februari mwaka 155. Askofu Polycarp akayatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo na kondoo wake. Katika maisha yake Mtakatifu Polycarp anatufundisha uthabiti katika imani na kukubali kuitetea imani yetu pasipo uoga, licha ya vitisho ambavyo tutapewa na maadui wetu. Tusimame kwa ujasiri katika kumkiri Yesu mbele ya watu pasipo uoga, ikiwa ni ushindi na uthabiti hata kwa wale ambao hawaamini wapate kumwamini Kristo kwa ujasiri wetu. Tumwombe mzee huyu Mtakatifu Polycarp aweze kutuombea kwa Kristo ili tuweze kuiga fadhili zake.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, tunaendelea kuwashukuru kwa kutembea pamoja na sisi tukiendelea kujifunza imani yetu ya Kikristo kupitia maisha ya watakatifu. Tunawaalika yale ambayo tunajifunza tuweze kuyafikisha kwa wengine, na hivi tuweze kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike, kushare pamoja na kucomment, ili yote ambayo tunayapata yaweze kuwafikia wengine na kuzidi kuwakuza kiimani. Tumsifu Yesu Kristo.